Mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Naam, ni Juni 2, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini hii ni super exclusive interview kama kawaida yangu, na nipo hapa leo na mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa Ole Sosopi. Tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, kwa hiyo usiondoke, ungana na mimi. Mimi naitwa Dani Kaboma, as I told you, Instagram najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma, Facebook pia najulikana kwa jina hilo hilo la Dani Kaboma. Lakini bado naendelea kukuhimiza, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Ole, habari zako kwanza?
Ya, nashukuru Mungu niko salama na niko buheri wa afya kabisa, uchovu kidogo wa safari ambayo tumetoka nayo ama safari ambayo tumekuwa nayo tangu mbunge wetu ameweza kufariki Kasuku Bilago, mbunge wa Buyungu. Kwa hiyo tumefika Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo kwa safari ndefu ya kutoka Kakonko, na unafahamu jiografia nchi yetu pamoja na infrastructure nzima kutoka kule mpaka kufika mahali hapa. Kwa hiyo lakini niko salama na mapambano yanaendelea.
Okay. Pole pia kwa majukumu.
Nashukuru majukumu yapo na ni wajibu wetu, tunapaswa kuendelea kufanya kile ambacho anaamini tumepewa, kuaminiwa na kupewa mamlaka hayo ambayo tunapaswa kuyatekeleza muda wote ya kulitumikia baraza, mimi pamoja na viongozi wenzangu wote. Kwa hiyo tupo kazini wakati wote, masaa 24, program za baraza na chama kwa ujumla tunaendelea nazo.
Okay. Ole, tukianza moja kwa moja kupitia kwenye exclusive interview yetu, tuanze kuzungumzia hali ya kisiasa kwa sasa hivi. Ukiwa kama mwenyekiti wa Bavicha, unaionaje hali ya kisiasa kwa ujumla, mwenendo wake?
Hali ya kisiasa katika nchi ni mtambuka. Ni mtambuka. Kuna ombwe kubwa sana la kuwa na mtu mmoja amedominate kufanya siasa peke yake katika nchi. Na nafikiri anaamini kwamba yuko sahihi kufanya hicho ambacho anaamini yeye, lakini mimi naamini ni jambo la wakati tu. Awamu ya tano toka imeanza kushika hatamu kwa maana ya kuongoza baada ya uchaguzi mkuu ndani ya nchi yetu 2015, tumekuwa na desturi na tamaduni ya kufanya siasa kawaida, na kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, vyama vya siasa kuruhusiwa kufanya shughuli zao za kisiasa wakati wote bila kuzuiliwa, lakini kwa kufuata sheria na taratibu zilizopo. Kwa tamaduni ile ambayo ni ya kisheria ambayo imezoeleka na vyama vyote na viongozi wote, imekuwa ni ya tofauti, kwa maana baada ya awamu hii kuingia Bwana Magufuli na chama chake, kwa kweli kumekuwa na sintofahamu katika mambo mengi sana, na tunaweza kutumia lugha nyepesi ya kimombo kwamba we are facing a new political culture, yani tunapambana na aina mpya ya tamaduni ya kisiasa ambayo kwanza haipo kikatiba, haipo kwa matakwa ya mtu mmoja na kufanya ogani nyingine zote kuparalyze, na kila mtu ana vyombo vinavyopaswa kusimamia sheria na vyenyewe kuparalyze. Na sisi ambao tunapaswa kutumia sheria ile, ama sisi ambao tunapaswa kufanya shughuli zetu kwa kufuata sheria, na tumezuiwa kabisa na hakuna mazingira rafiki. Na tumejaribu kufanya hivyo wakati wote. Tumejaribu kuhakikisha kwamba tunapambana na kuona tunafanya siasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kama ambavyo nimeeleza, sura 258 inaeleza vyama vya siasa vinaruhusiwa kufanya shughuli zao wakati wote. Chama chote cha siasa kinaposajiliwa, kinapaswa kufanya shughuli zake, kujitambulisha, kueleza itikadi yake, kushawishi wananchi na wanachama wa vyama vingine wajiunge na chama hicho na kukifahamu. Lakini sasa tunaambiwa ni kwamba siasa hairuhusiwi mpaka 2020 wakati wa uchaguzi. Ni kitu cha ajabu sana, na Watanzania wasione kama tumekuwa kimya.
Ama wakafikiri kwamba tumeamua kuridhika na hali iliyopo. Lakini ifike tu na ifahamike kwamba kila Mtanzania anajua mazingira tunayokutana nayo katika hali hii tunayo jitahidi kujikwamua na kutekeleza majukumu yetu ya kila siku, lakini kumekuwa na tatizo la kukamatwa, na sasa tuna kesi takriban viongozi wote. Na hivi karibuni mnakumbuka Pasaka ya mwaka huu, historia ya nchi yetu imeingia doa kubwa sana kuona viongozi wakuu wa chama kikuu cha upinzani nchini wamekuwa magereza kwa zaidi ya siku 8 kwa kile kinachosadikika kufanya mkusanyiko ama kufanya maandamano yasiyo halali, kitu ambacho ni cha ajabu sana, na sioni mantiki na hatuoni uhalali wa hicho kinachofanyika na hao watawala. Lakini kwa sababu sasa wameamua kuifanya nchi na kuifanya siasa kuwa ni ya chama kimoja kwa mazingira haya, kwa sababu kama yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anasema yeye ana uwezo wa kuzunguka nchi hii yote na kufanya siasa, na akiwa kama rais na akiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe haruhusiwi kuzunguka mahali popote Tanzania kufanya shughuli za kisiasa kama mwenyekiti wa chama cha siasa ama vyama vingine vyovyote vile, ila anaruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara katika jimbo lake la Hai kama mbunge. Kwa hiyo yeye anaweza kutofautisha ni rais, anakatofautisha mwenyekiti wa CCM. Lakini anapokwenda anafanya shughuli zote. Tumeona kwenye matukio mbalimbali ya kiserikali, ya kijeshi, anapokea wanachama kutoka vyama vya siasa vya upinzani, na anahamasisha kabisa shughuli ambazo hazipaswi kufanyika siasa. Lakini tumeona katika awamu hii serikali ina entertain mambo haya, kwa maana Rais Magufuli anafanya siasa katika kila mazingira ambayo hata hayapaswi kufanya siasa, na ni kitu ambacho kwa kweli si tamaduni yetu na si desturi yetu kama Watanzania, lakini jambo hili limeendelea kufanyika. Kwa hiyo kwa wakati huu tuna hali ngumu sana ya kisiasa, na hili tutalisema wakati wote, kwa sababu tumepokwa haki yetu ya kufanya siasa katika nchi. Mimi ni mwenyekiti wa baraza la vijana, napaswa kuzunguka nchi hii yote kufanya shughuli za kisiasa. Asipaswi kufanya shughuli za kisiasa kwa kukutana na wanachadema peke yake, kwa sababu mimi sipaswi kuwashawishi wanachadema kuwa wanachadema. Napaswa kushawishi wanachama wa vyama vingine na watu wasiokuwa na vyama waweze kujiunga na Chadema. Napata wapi hiyo platform kama nazuia kufanya mikutano ya hadhara? Napata wapi platform hiyo kama siwezi kukutana na vijana katika rika ambayo na level ambayo mimi kama mwenyekiti wao naweza kuzungumza nao katika lugha ambayo naamini tunaweza kuelewana? Tungefanya mikutano ya hadhara. Sasa tumezuiwa. Vikao vya ndani tukizungumza tunakamatwa. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, tumetoka kumzika Mheshimiwa Bilago Alhamis, leo ni Jumamosi, ni jana tu, siku ambayo tunaweza tukasema ni moja yuko kabrini. Sasa viongozi wetu kule Buyungu, kamati tendaji ya wilaya ya Kakonko Buyungu pale, na viongozi wa mkoa wamekaa kikao mchana huu, wamekamatwa leo. Na kile kikao cha kamati tendaji waweze kufanya tathmini ya namna gani msiba umefanyika, kama kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa, kama chama waweze kuplani na kuweza kuona kwamba alikuwa ni mbunge, kuna shughuli ambazo zilikuwa zimesimama ama zinapaswa kuendelezwa kwa maana ya kutengeneza mazingira rafiki pamoja na madiwani waliopo katika halmashauri ile. Kama chama tunapaswa kuona sasa hatuna mbunge, how can we move? Lakini tunapata taarifa kwa amri ya mkuu wa wilaya, viongozi wa kamati tendaji ya wilaya ya Buyungu wamekamatwa wote pamoja na katibu wa mkoa ambaye amekwepo pale kwenye hicho kikao kwa niaba ya katibu wa kanda. Na ni mambo ambayo yanazungumzwa ni kuhusu msiba. Ona hali na hofu iliyotanda kwa watawala kiasi kwamba sijui tunaelekea wapi kama taifa. Tumemaliza msiba juzi Alhamisi, jana Jumamosi, leo kama chama tumempoteza mbunge wetu, tunakaa kutafakari. Kuna mambo kama chama tumeshiriki kama msiba, na inafahamika kwamba tumesusiwa msiba ule na bunge. Bunge limekwenda pale, spika wa bunge amefika na ameweza kueleza kwamba sisi wao walitaka kumzika mbunge wetu Jumatano, familia pamoja na chama tukakubaliana tumzike Alhamisi.
Kwa mazingira ambayo si ya kawaida sana, na kiukweli sijui ujasiri huu unatoka wapi kwa hao viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao umepelekea sasa kususia maiti. Wameenda kukabidhi maiti kwa familia, eti familia ndio waendelee, kama bunge wao wameishia pale, na sababu ni moja tu, wao wanataka kuzika Jumatano wakati familia inataka mbunge azikwe Alhamisi. Unajiuliza, na mazingira yote ambayo tumekuwa nayo na msuguano, Bilago amefariki siku ya Jumapili. Siku hiyo hiyo jioni bunge likatoa ratiba ya mazishi ya tarehe ya Jumatatu, wakati hakuna consultation na chama, hakuna consultation na familia. Baada ya mazungumzo na vikao vilivyofanyika tukakubaliana kwamba Alhamisi, lakini bado bunge likalazimisha baadaye Alhamisi iwe Jumatano. Yani kupingana tu na familia kuonyesha kwamba wao ni bunge, kwa sababu wana rasilimali wanaweza kumzika, familia haina uwezo, ama Chadema wanafikiria tu tumemzika Bilago. Lakini ni aibu kubwa sana ambayo tunaipata mchana huu kwamba viongozi wetu wamekamatwa kisa wamekutwa kwenye kikao cha ndani. Kwa hali ya kisiasa katika nchi yetu, japo serikali inatangaza kwamba tunaruhusiwa kufanya vikao vya ndani, lakini hakuna kikao cha ndani, hatukamatwi. Vikao vyote vya ndani tunakamatwa. Mikutano ya hadhara ndo huwezi ukaruhusiwa, utakamatwa hata kabla hiyo siku ambayo umetangaza kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo tunakutana we are facing a new political culture ambayo kiukweli si mazingira rafiki katika nchi, na hili wasifikiri na isifikiri serikali hii itaiacha salama. Watafanikiwa kwa kipindi kifupi sana, lakini watakuja kufeli big time baadaye. Haya maumivu ambayo watu wanaendelea kuyapata na hii tolerance ambayo tumeendelea kuionyesha kama vyama vya siasa na viongozi haiwezi kuishia hivi hivi. Kuna siku wanachokipanda watakuja kukivuna na haitachukua muda mrefu. Kwa mimi naamini mazingira haya ni mazingira rafiki ya kuichonganisha CCM na wananchi, serikali na wananchi, serikali na wadau wa maendeleo, serikali na kila raia mpenda amani katika nchi hii, kwa sababu historia inaonyesha hakuna mkutano wa hadhara ulishawahi kuzuia maendeleo katika nchi hii. Mikutano ya hadhara, vyama vya siasa havina uwezo wa kuzuia mikutano, kwa sababu toka tumeanza mfumo wa vyama vingi umeanza katika kisiasa, si shwari na hali ya kisiasa katika nchi na mazingira yake. Nguvu kubwa inatumika kuaminisha kwamba kuua upinzani ndio kuiua Chadema, kuua upinzani ndio watatengeneza strongness ya chama tawala. Lakini tunaona mazingira katika nchi hii sasa hivi CCM haipo, iliyopo kilichopo, tunachopambana kama Chadema na vyama vingine vya siasa, tunapambana na dola, kustruggle surviving ya vyama vya siasa katika nchi iliyopo sasa. Hatupambani na CCM. CCM haipo, CCM imekufa. CCM iliyopo ni CCM bendera, ni CCM majina na kwa nafasi za watu waliopo, lakini tunaona mfumo wa hali ya kisiasa katika nchi is upinzani against dola, na ni kitu cha ajabu sana. Yani ni upinzani against serikali, wakati vyama vya siasa vilipaswa kubaki na role yake. Unapokuwa na chama cha siasa ambacho kinashindwa kuisimamia serikali, bali serikali ndio inakisimamia chama cha siasa, ndicho kinachotokea katika nchi hii. Manake kufa kwa CCM ni wazi kabisa, hakuna na CCM haiko hai tena. Ndio maana tunaona baadhi ya viongozi wao wanaamua kujiuzuru, kuona kwamba chama kinapoteza mwelekeo na kuona kwamba mazingira sio rafiki ya watu kuwa na mawazo yao na kuisimamia serikali, kwa sababu serikali imeshajivika koti la kuwa chama, dola imejivika koti la kuwa chama. Kwa hiyo vyama vya siasa na Chadema ikiwepo, tunapambana against serikali ama tunapambana against dola. Shughuli zetu za kisiasa zinazuiwa na mfumo mzima wa kiserikali.
Sasa Ole, nini hatima ya haya ambayo mnalalamika kila siku? Kwa sababu tayari tunayaona kwamba mnalalamika na mara nyingi sana mnaonekana pia mkilalamikia serikali kwa ujumla. Nini hatima ya haya ambayo mnalalamikia siku zote?
Hatima ya haya wakati wote tumeendelea kuonyesha msimamo na kitendo cha sisi kuto ku give up mpaka leo, yani uwepo wa Sosopi kama mwenyekiti wa baraza, uwepo wa Chadema na kufanya shughuli zake katika mazingira magumu haya haya ni moja struggle ambayo tunaifanya, hatujakata tamaa. Sasa hatuwezi kufikiri kufanya kile ambacho wao wanatulazimisha tufanye.
Tunafanya kile ambacho tunaamini kwamba kitatengeneza usalama na kuleta amani katika nchi. Ndio maana tunapambana. Tumekuwa na kesi mahakamani za kuapili mambo, za kuweza kupinga mambo haya na kauli hizi. Mimi mwenyewe ni moja ya watu ambao tumefungua kesi Mahakama Kuu kupinga mazingira ya kisiasa yaliyopo katika nchi hii, kupinga kauli mbalimbali ambazo zimetolewa na rais, hususan kauli ya kuzuia siasa mpaka 2020. Kwa mambo mengi yako mahakamani pia. Lakini pia kitendo cha sisi kuendelea kupambana katika mazingira haya haya bado ni surviving na bado sio hatulalamiki. Kulalamika kwetu ingekuwa ni kwamba tumestop kufanya shughuli za kisiasa kabisa, lakini hatuja stop. Kesi zinaendelea kuwa mahakamani, hatujaacha. Ndio maana unakuta kiongozi mmoja ana kesi zaidi ya 10. Kiongozi mmoja ana attend mahakama zaidi ya mikoa miwili mitatu. Kwa sababu bado viongozi tunazunguka kila mahali, tunapambana, tunakutana kadhia mbalimbali. Kwa hiyo hatulalamiki, lakini tunatoa kile ambacho tunatoa taarifa kwa Watanzania wapate kuelewa na kupata taarifa sahihi ya mazingira ambayo tunafanyia kazi ya kisiasa kwamba hayajakuwa rafiki, na waweze kuelewa kwamba tatizo sio sisi na tatizo sio sheria za nchi, tatizo ni awamu ya 5 ambayo imeleta tamaduni mpya kufanya siasa. Ni bora hata ingekuwa tunafanya tunaruhusiwa, tunalazimishwa kufanya siasa katika mazingira haya kwa mujibu wa sheria, lakini tunaruhusiwa kufanya siasa katika mazingira haya kwa matakwa ya mtu mmoja na kwa kauli ya mtu mmoja. Kwa hiyo surviving yetu bado iko pale pale, tunapambana, tuna program mbalimbali za chama, tuna program, tunafanya mafunzo, tunafanya vikao, lakini inatokea wakati mwingine hawana taarifa. Ukikuta tunamaliza kikao salama, probably hawajapata taarifa, lakini once wakipata taarifa katika maeneo mengi wanakamata viongozi kama ambao nimetaka kueleza sasa hivi. Mchana huu wamekamatwa viongozi wetu kule Buyungu Kakonko.
Na kutokana na hali nzima ya kisiasa ilivyo sasa hivi, inasemekana 2020 Chadema itakuwa ni ngumu sana kurudisha wabunge ambao wameweza kuwapata 2015. Niambie wewe unaonaje uchaguzi wa 2020?
Sijui nani anayeamini kwamba Chadema itapoteza wabunge, lakini tunajua wananchi wana hasira sana, na wana hasira sana na mazingira ya kisiasa na hali nzima ya maisha yaliyoko katika nchi hii yaliyosababishwa na awamu hii ya 5. Awamu hii imekuja inasema hapa kazi tu, azifu kama nchi hii Watanzania hawajai kufanya kazi. Nchi hii inafanya, Watanzania wanafanya kazi and they are always busy, kwa sababu hakuna mtu katika nchi hii anayelishwa na serikali. Hakuna hata Mtanzania mmoja anayelishwa na serikali. Watanzania wote wanajitafutia chakula chao, nguvu zao, wanatumia jitihada zao, maarifa yao ili waweze kusurvive katika kupata mahitaji yao ya kila siku. Serikali haiprovide service yoyote ile. Na kwa bahati nzuri, bora hata serikali zilizopita majanga yalikuwa yakitokea ya kutokea majanga labda ya mafuriko ama majanga ya njaa, drought inapokuwa ukame, walikuwa wakiweza kuprovide chakula. Lakini awamu hii tunaambiwa, na anasisitiza kabisa Rais kwamba mahali popote watu wakifikiri serikali itatoa msaada wa chakula, jambo hilo halitakuwepo. Watu wafanye kazi. Lakini nikuhakikishie, katika kipindi ambacho Chadema itashinda kuliko kipindi kingine chochote ni 2020. Na wao hawana taarifa, na sisi hatupaswi kuwaambia nguvu tulionayo na aina ya siasa tunaifanya sasa, kwa sababu ni fursa mojawapo ambayo wao wanafikiri wameziba milango yote, hakuna mlango kutokea, lakini sisi tunachukulia kwamba ni mazingira ambayo ni lazima tuifanye siasa katika mazingira haya haya, katika mazingira ambayo naamini wao hawaamini na hawajui kwamba tunafanya siasa vipi. Tutafanya na kudai mikutano kwa sababu ni haki na wajibu wetu wa kikatiba. Tutadai, tutafanya siasa katika mazingira yote. Kwa hiyo 2020 we are sure, kwa sababu machinga hawako happy. Kuna upendeleo mkubwa sana. Machinga Mwanza wanapendelewa, Wairinga watabomolewa, wa Dar es Salaam watabomolewa, wa Shinyanga wataachwa, wa Geita Chato wataachwa. Kwa ukiangalia ombo hilo, mishahara watumishi wa umma they are not happy. Hakuna mtumishi wa umma ambaye yuko happy na awamu hii ya 5. Hakuna.
Polisi na watu wengine wote. Njoo vyama vya siasa, njoo wafanyabiashara, wengi wamefunga biashara zao. Tunavyozungumza leo, ukifanya tafiti, na tumefanya tafiti na tutatoa taarifa hivi karibuni, ukienda Kariakoo ukitafuta frames ambazo zimefungwa, nenda Sinza, mazingira yote ya Dar es Salaam na mikoani huko, biashara nyingi zimekufa ama watu wameamua kuacha kufanya biashara kwa kipindi hiki. Wote hawana hasira. Ukija wanafunzi wanadai mikopo, kumekuwa na ubaguzi mkubwa, zinatolewa kanuni za ajabu za kubagua kabisa Watanzania, kitu ambacho kinapelekea kuleta hasira kubwa. Ukitaja mazingira yote, ukitaja kada zote za watu wote, labda mtu pekee anayeweza kuwa anaifurahia serikali hii ni Magufuli mwenyewe, lakini si Watanzania kwa idadi kubwa. Kwa mimi ninachokiona, na kama chama, na tumeiona kwamba ni fursa, na tunashukuru sana Watanzania kwa imani kubwa ambao wameendelea kuionyesha. Mazingira haya ya kisiasa yataisaidia kuiondoa CCM madarakani punde tu. Watu wamejawa vifua, watu wamejawa hasira, na hasira hii itakwenda kuonekana wakati wa uchaguzi 2020. CCM itaanza kuona dalili hizi wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, na watanyeshewa mvua ya kutosha 2020, uchaguzi wa madiwani, ubunge pamoja na rais. Isiweza wao wanafikiri kutumia dola, itiwe watafikiri kutumia polisi, kama ambavyo tumeona katika hizi by election, chaguzi ndogo, nguvu kubwa imetumika, kituo kimoja kulindwa na jeshi la polisi zaidi ya watatu wanne. Tutakuwa na vituo vya kupigia kura maelfu ambao hakuna idadi inayoweza kulinda kwa mtutu wala jeshi la polisi. Tutawashinda kwa gharama yoyote, kwa sababu wananchi wako tayari na wanasubiri uchaguzi uweze kufika, tofauti na nguvu inayoweza kutumika kwenye by election. Kwa uchaguzi wa 2020 tunaona kwamba ni mahali ambapo sasa tuna uhakika kwamba isiweza tutakwenda kuongoza bunge ama nchi, kwa sababu tutapata wabunge wengi na madiwani wengi, kwa sababu ya hasira ya makundi yote ya Watanzania ambao hakuna anayefurahia. Leo unahangaika kuleta ndege, watu Isimani hawana maji, vijijini huko hawana maji, kila mahali maisha ya Watanzania ni magumu. Leo mpaka uhalifu umeongezeka kwa sehemu kubwa sana, haki za kibinadamu zinapotea katika nchi. Leo watu wanatekwa, watu wanapotea. Ni nani anaweza kuifurahia serikali ambayo watu hawana usalama na maisha yao? Yaani nani anaweza kuifurahia serikali hii iendelee kuwepo madarakani? Kwa sasa, kwa sababu niingia kisheria, nimeingia kiutaratibu, watu wanaivumilia ifike wakati wake uishe, waiondoe. Kama watu wanatekwa hawajulikani walipo, kama watu wanauawa hawajulikani walipo, kama miili inaokotwa haijulikani imetoka wapi, kama watu wanaweza kutamka matamko ya ajabu na viongozi wa serikali wakaachwa wakaonekana ni watu sahihi kwa sababu labda ni wateule wa rais. Hakuna Mtanzania yuko happy. CCM ijiandae 2020 kuwa chama cha upinzani.
Hamahama ya madiwani wa bunge pia imewaathiri kiasi gani?
Tatizo ni moja. Awamu hii naamini kumnunua diwani ama mbunge ni kuua upinzani. Upinzani ni fikra. Yaani kama leo kuna mtu anaamini kuiua Chadema ndo kutaimarisha uwepo wa chama tawala ama kuwepo kwa CCM. Una uwezo kuiua Chadema, upinzani ukaendelea kuwepo mahala popote. Na kununuliwa kwa madiwani, na hiyo inaitwa hamahama, imeendelea kukimarisha chama chetu. Hiki ndicho kipindi muhimu sana ambacho chama tunapaswa kukipitia, kwa sababu leo tunatenganisha ama kipindi hiki tunachambua kubaki kwa watu sahihi ndani ya chama na kuondoka watu ambao si sahihi. Hiki ni kipindi, ni sawa na kusema hili ni chujio. Kwa kipindi hiki tunapata watu wenye dhamira njema na ya uhakika na moyo wa kupambania haki na demokrasia ya nchi hii na maendeleo ya kweli, watabaki ndani ya Chadema. Waliokuja Chadema kwa sababu ya maslahi yao binafsi na sio chama, kwa maslahi yao sio nchi, kwa maslahi yao binafsi na sio maslahi ya nchi, Kwa maslahi yao binafsi na sio maslahi ya Watanzania. Anapaswa kupambania haki ya Watanzania, kila mmoja anapaswa kupambania demokrasia, kila mmoja anapaswa kuona maendeleo yanapatikana nchi bila kuwepo na ubaguzi, bila kuwepo na utengano wa mazingira yote yale. Hawa wanaotoka ndani ya Chadema tungepata wakati mgumu sana kuwaondoa kama chama, lakini kwa sababu wanatoka wao na wanaonekana kwamba ni lulu huko CCM, Chadema wakati wote hatujawahi kuishiwa watu makini. Tuna maelfu na mamilioni ya wanachama very smart. Fuatilia msaliti yeyote aliyetoka ndani ya Chadema. Hakuna mtu alishawahi kuwa maarufu. Ukiingia hiki chama na hauna umaarufu na ukapata umaarufu ukaondoka ukafikiri utapata umaarufu huko au umaarufu ukautumia huko nje, hautaweza kusurvive. Wasaliti wote walioondoka kwenye hiki chama na wote waliofikiri wakiondoka Chadema itakufa, hawatafanikiwa kisiasa wakitoka mahala hapa kamwe. Lakini Chadema itaendelea kuwa imara. Chadema ndio maana sio tu leo tumeanza kusalitiwa, toka miaka 95 tulikuwa na katibu mkuu wa chama hiki Bwana Kaburu, marehemu Kaburu, mwaka jana nafikiri amefariki. Alikuwa katibu mkuu na alikuwa tishio katika nchi hii, lakini aliondoka Chadema ikasurvive. Hatujaanza kusalitiwa leo, tuna makundi na watu wengi wameondoka kwenye hiki chama, lakini Chadema wakati wote imeendelea kuwa smart na imeendelea kuongeza nguvu na imeendelea kuongeza imani. Kwa hao wanaoondoka wanatusaidia, kwa sababu tungepata wakati mgumu wa kuwaondoa wakati wakiwa na hizo nafasi, lakini pia kwa sababu tunaamini wakati wote kila chama kinahitaji watu. Sasa watu hao wanapokuwepo na katika mazingira ambayo tunaamini kwamba wanaondoa taswira njema ya chama chetu, sasa inapotokea wananunuliwa, wanaondoka na kuhama, tunawatakia kila laheri huko watakakokwenda kufeli hicho ambacho wanafikiria kwenda kufaidi. Hawatafaidi chochote zaidi ya kipindi kifupi kwa kuwafurahisha wale wanaamini kwamba watakiharibu chama hiki. Chama hiki kiko imara, na chama hiki sio wabunge. Chadema, uwepo wa Chadema sio ubunge, uwepo wa Chadema sio madiwani, uwepo wa Chadema sio viongozi. Imani kubwa iliyojengeka kwa wananchi na katika mioyo yao. Chadema ndio chama kinachoonekana ni mbadala na ndio chama kilichobaki kama ni tumaini la Watanzania baada ya CCM kutupitisha katika mazingira na hali ngumu ya maisha. Kwa solution iliyopo na tumaini kubwa la Watanzania ni Chadema. Kwa yeyote atakayesimama na ana akili timamu na uwezo, akasimama kupeperusha bendera ya Chadema, akasimama kunadi sera za Chadema, akasimama kutengeneza imani ya Watanzania kwamba tunapigania maslahi ya walio wengi, lazima atafanikiwa na Watanzania watamwamini. Hao wanaondoka wacha waende.
Jambo gani ambalo ukiliangalia linakukera ukiliangalia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa?
Toka awamu hii imeanza, kitendo tu cha kwanza kukatisha bunge live, cha kwanza kabisa ile kuzuia tu bunge, manake serikali ilinyang'anya madaraka ya bunge, imepoka mamlaka ya bunge. Sasa kama serikali inaweza kuambia you guys hatuwezi kurusha matangazo yenu ya bunge kwa sababu serikali ina fedha, wakati bunge ndio linalopanga matumizi ya serikali, lakini serikali hiyo hiyo ambayo inaweza katumia fedha bila idhini ya bunge, unaona namna gani udhaifu wa bunge. Kitu kikubwa ambacho kinanikera katika bunge hili ni bunge kuwa kibogoyo. Bunge hili tunaweza kusema ni important bunge, yani ni bunge ambalo halina uwezo wa kufanya shughuli zake za kibunge, halina mamlaka ya kuisimamia serikali, na hata wakitunga sheria wanatunga sheria ili kuumiza wananchi, sio bunge la kwenda kuwatetea wananchi pale. Hauwakilishi wa wananchi pale bungeni haupo, kwa sababu wanapokea maagizo ya organ moja na ili watekeleze kile ambacho mtu mmoja anaamini. Kwa bunge lipo kama rubber stamp, kama ambavyo leo tunaona spika anaunda tume kwenda kuchunguza masuala ya madini, kuchunguza masuala ya gesi, kuchunguza masuala ya uvuvi na masuala mengi tu. Tumeona leo taarifa inayotolewa na bunge jana, Kwamba leo spika atapokea hiyo taarifa ya uchunguzi and then ataipeleka serikalini, wakati taratibu za kibunge na kanuni za kibunge, kamati inapokuwa inaundwa juu ya uchunguzi wa jambo fulani, inapaswa kuileta ripoti hiyo bungeni ijadiliwe na bunge lifikie maazimio kwamba ripoti hii na mazingira haya serikali inapaswa kufanya 1, 2, 3, 4. Lakini leo tunashuhudia kwamba kila kitu kinapaswa kufanywa na serikali. Bunge lipo pale kwa ajili ya watu kwenda kupata posho zao, a business as usual. Hatuna bunge for the time being. Very sorry kwa kusema hivi, but huu ni ukweli kwamba na sisi tuna wabunge Dodoma, lakini kwa sababu majority ni wa chama kimoja tunapambana, na tumeona wabunge wetu wakitoka nje wakati mwingi wakitolewa, wakifungiwa zaidi ya mwaka mmoja, kina Halima, kina Bulaya, Mheshimiwa Tundu Lissu, mwaka mzima mbunge anafungiwa kutokufanya shughuli za bunge. Yaani azifu na mkomoa mbunge wakati unajua anawakilisha mamilioni ama maelfu ya wananchi aliyokwenda kuwakilisha bungeni, kitu ambacho hatujaona kitu cha kawaida. Bunge limekosa kufanya wajibu wake. Bunge halina mamlaka ya kuisimamia serikali. Hicho ndicho kitu ambacho kinaniudhi, kwa sababu bunge linapaswa kufanya shughuli zake za kibunge, lakini sasa wamekuwa ni kama ni agent wa serikali kufanya shughuli za kiserikali.
Ni mbunge gani ambaye anakukera akisimama kuzungumza bungeni na unahisi ameingia kwa bahati mbaya pia?
Naona wabunge wengi wa CCM almost, yani ukimuona amesimama kwa maslahi ya chama chake. Wengine siwafahamu majina, lakini ni watu wanaozungumza shit sana, naweza nikasema hivyo, ama ni watu wanaozungumza vitu ambavyo si vya maana. Siwezi kumention mbunge fulani kwa sababu it's a group, ni group la wabunge wengi ambao I don't think kama ni wabunge, ila wako pale kama wapiga kelele tu na kuentertain yale ambayo wanafikiri chama chao wanafikiri ni mema zaidi, tofauti kujali maslahi ya wananchi. Kwa hiyo yani sina mbunge mmoja anayenikera. Grupu la wabunge wa CCM, kama kuna mbunge wa CCM ambaye kidogo anaonekana conscious, ana uwezo wa kujenga hoja na kufanya kazi zake za kibunge. Sasa kwa sababu group lao ni kubwa sana, I don't think kama ninaweza kuwataja hao wawili watatu ambao wanaweza kuwa smart, but most of them kwa kweli wananikera.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.